Kazi yetu kubwa ya kwanza kama kamati ya Bunge ya Hesabu za Serikali za Mitaa ni kusimamia fedha za serikali zinazokwenda kwenye halmashauri zetu zote nchini. Na moja ya kazi tunayoifanya ni kuangalia thamani ya fedha kwenye miradi inayotekelezwa. Kwa hiyo tulichokuja kukifanya hapa leo ni kuangalia thamani ya ile milioni 318 na laki 8 kama imefanya kazi yake vizuri. Nitumie nafasi hii kuwapongeza sana wananchi, kumpongeza sana mkuu wa shule na kamati yake, lakini kuwapongeza sana halmashauri ya Kongwa kwa usimamizi mzuri na kwa matumizi mazuri ya fedha zote mlizoletewa. Niwapongeze sana wananchi kwa kumuunga mkono na kuunga mkono jitihada zinazofanywa na rais wetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan. Mbali ya yeye kuleta milioni 318 na laki 8, hamkusita kuchangia shilingi milioni 1 kwa nguvu kazi mliyoifanya na kuchimba misingi ambayo leo imetupa matokeo haya. Na hiyo ndiyo kazi inayotakiwa kufanywa. Jipigieni makofi mengi sana wananchi wa Moriet. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nitumie nafasi hii kumpongeza sana mwenyekiti wa mtaa au mwenyekiti wa kijiji aliyeko hapa. Pigeni makofi mengi sana mwenyekiti wa kijiji. Lakini ninatambua uwe kama ndugu yangu Amsabi alivyosema, kazi anayoifanya Rais Samia Suluhu Hassan. Fikiria kwa uchache, mkuu wa mkoa amesema zaidi ya bilioni 10 kwenye mkoa mzima wa Dodoma. Lakini watu wa Moriet peke yake wamepata milioni 318. Hii ni kazi kubwa. Wajibu wetu ni kuwaomba sana wananchi, mtunze miundombinu mlionayo, mtunze majengo ya madarasa, mtunze kila kitu ambacho kinaletwa hapa kwa ajili ya matumizi yenu. Hii ni ya kwenu, tuseme wote, hii ni ya kwanza vizuri. Leo nilikuwa naambiwa kule kwenye madarasa ya watoto wa awali, kwa sababu kuna michezo ya watoto, madarasa mazuri, watoto wanaamka alfajiri, wanatoroka majumbani kuja shuleni, si ndio tunataka hivyo? Lakini kazi kubwa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kazi kubwa mkuu wa shule na kazi kubwa mkurugenzi tunaotakiwa kuifanya ni kuendelea kudhibiti utoro mashuleni. Alisema hapa, nani amesema hapa? Mshua Shangazi amesema tuepuke kuwakataza watoto kwenda shule na kwenda kuchukua mahali, tuwaache watoto wasome. Huo ndio urithi pekee tunaoutengeneza. Rais Samia anapoleta fedha nyingi toka mwaka 75, maana yake ni kwamba shule hii haijakuwahi kupata fedha zaidi ya milioni 300. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, haya ni mapinduzi makubwa, ni lazima tuyaunge mkono. Tumuunge mkono Mheshimiwa Rais kwa nguvu na mali kama tulivyofanya watu wa Moriet. Lakini tuendelee kumuunga mkono mbunge, diwani na mwenyekiti wetu wa mtaa. Tuendelee kuungana mkono wenyewe, tuiunge mkono serikali yetu. Sawa sawa jamani. Sisi tumekuja kutazama, hatuna mambo mengi ya kuzungumza. Unajua sisi hapa ni wanasiasa, tukianza kuongea hapa tutakesha, na tumeshaona mko wengi, tutaanza kuomba kura za mwenyekiti, tutaanza kuomba kura za diwani na za mbunge, si ndio? Lakini tunaamini huko hakuna tabu, kwa sababu maendeleo yanakuja. La mwisho, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wakati inasoma risala, moja ya jambo ambalo sisi tunajivunia kama kamati ni kuona fedha inayokuja inafanya kazi na kubakisha chenji.
Makofi.
Sasa unaona kulia kwangu hapa karibia watu watatu wote ni wakina mama, eh? Wanasema wanawake tunaweza. Na sisi hatukatai, tunajua wanawake mnaweza. Hongereni sana wanawake kwa kazi nzuri ya